Matukio ya mpira, kuna baadhi ya adhabu zingekuwa zinatolewa kama ambavyo hii imetolewa, basi kungekuwa na matukio mengi ambayo yangeweza kuisha moja kwa moja. Sasa mahakama jijini Barcelona imemhukumu mwanaume mmoja kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kumuonyesha vitendo vya kibaguzi mshambuliaji wa Atletico Bilbao Iñaki Williams wakati wa mechi kwenye uwanja wa Cornella El Prat jijini Espanola mwaka 2020. Tukio hilo ambalo waendesha mashtaka walisema mwanaume huyo aliiga kelele na ishara za ngedere ama tumbili zilizomlenga Williams, zikiashiria kesi yake ya kwanza ya ubaguzi wa rangi katika soka kufika katika mahakama za Hispania. Msimu uliopita mchezo wa La Liga wa Atletico Bilbao mjini Espanola mapema Februari ulisimama kwa muda baada ya Williams ambaye alizaliwa Bilbao na wazazi kutoka Ghana waliokutana kwenye kambi ya wakimbizi kuripoti pia madai ya ubaguzi wa rangi dhidi ya mchezaji mwenzake Maroan Sanadi. Ubaguzi wa rangi katika viwanja vya Hispania umevuta hisia za watu wengi zaidi tangu mshambuliaji wa Real Madrid Brazil Vinicius Junior aliposhutumu uongozi wa La Liga kwa ubaguzi wa rangi mwaka 2023 baada ya kuzomewa wakati wa mechi kwenye uwanja wa Mestalla mjini Valencia. Tangu wakati huo mashabiki kadhaa wamehukumiwa kifungo kwa kumtusi Vinicius kibaguzi. Katika kesi ya Williams, waendesha mashtaka waliomba kifungo cha miaka 2 jela kwa mwanaume huyo. Mshtakiwa huyo ambaye jina lake halijatajwa bado, pia alikubali kulipa faini na kukubali kufungiwa miaka 3 kuingia kwenye viwanja vya soka pamoja na kufungiwa miaka 5 kufanya kazi za kielimu au masuala ya kimichezo ya namna yoyote. Na ndio maana watu wengi wamesema endapo adhabu kama hizi zingekuwa zinatoka mara kwa mara, basi watu wangekuwa wanawaheshimu binadamu wenzao kuliko kuwabagua. Nadhani hili ni fundisho kwa baadhi ya wachezaji na hata wale ambao wamekuwa ni wabaguzi wengine.